Klabu ya Simba FC imekamilisha usajili wa winga mahiri kwa wa upande wa kushoto kutoka klabu ya Sekhukhune United ya Afrika ya Kusini, na huyu si mwingine bali ni Telesco Makgalwa. Makgalwa ni mchezaji mwenye kasi, ubunifu na uwezo mkubwa wa kupenya katika maeneo ya mwisho ya uwanja. Mbali na kucheza winga ya kushoto, pia Makgalwa ana uwezo wa kucheza upande wa kulia pamoja na nafasi ya kiungo mshambuliaji, jambo lililomfanya kuwa mchezaji mwenye matumizi makubwa ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Nyota huyo mwenye umri wa miaka 29 amejijengea jina lake katika Ligi Kuu ya Afrika Kusini baada ya kucheza vilabu mbalimbali ikiwemo Mamelodi Sundowns, Moroka Swallows, TS Galaxy pamoja na Sekhukhune United. Katika msimu wa hivi karibuni ameonyesha kiwango kizuri na kutengeneza nafasi za mabao, kutoa pasi za mwisho na kutishia mabeki kutokana na kasi yake na uwezo wake wa kumiliki mpira. Usajili wa Makgalwa unaonekana kuwa sehemu ya maboresho makubwa yanayofanywa na Simba FC katika kuhakikisha kikosi kinakuwa na ushindani mkubwa kwenye Ligi Kuu ya NBC Premier League, lakini pia Kombe la Shirikisho la CRDB pamoja na michuano ya kimataifa ya CAF. Kwa miaka kadhaa Makgalwa amekuwa akitambulika kama mmoja wa mawinga wenye kipaji kikubwa sana nchini Afrika ya Kusini. Kasi yake, ujasiri na kuwavaa mabeki mmoja dhidi ya mmoja na uwezo wake wa kubadilisha matokeo na uwezo wa kucheza kwa ndani kwa muda mrefu ni baadhi ya sifa zilizomfanya avutie vilabu mbalimbali na hatimaye deal done ndani ya klabu ya Simba. Sasa tunategemea kumuona Makgalwa kwenye NBC Premier League. Simba FC tayari wameshaanza kutambulisha vyuma vyao walivyovisajili kuelekea msimu unaofuata 2026 2027. Je, wewe una lipi la kusema kuelekea msimu huu Simba wanavyozidi kufanya balaa? Achia comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe kwa Tubone Media kwa ajili ya update mbalimbali kutoka kwetu. Hii ni Tubone Media na mimi ni Tubone. Hadi wakati mwingine, bye bye.